Naitwa Caroline Njema. Everything ukiishi na mtu, the most important thing is peace of mind. Eh? So maybe yule alikuwa hampatii peace of mind na huyu mwenye naishi na yeye saizi anampatia peace of mind. Of course mwanaume ama mwanamke anatakanga peace ndo watu waweze kuishi vizuri. Move on, sema ameachana na mtu leo, kesho ame move on na mtu mwingine. That simple means huu mtu kuna venye alikuwa na Alikuwa na mcheat.
Amekuwa na mcheat.
Unaona, ndio maana akamove in haraka haraka. Mtu atakupatia pesa na anakuonesha madharau, utaona worth of nini, yani hiyo maana hiyo pesa. It's better mtu mwenye hana pesa lakini anakupatia time yake. Mtu kama huyo unajua it's easy for you umuongeleshe, muelewane, move one step ahead. Lakini hule mwingine unajua it's like amekumarry because of pesa. So ata ni kama amekununua tu.
Kama amekununua.
So kitu yenye pia inapoteza mademu wengi, mtu anaona mtu ako na pesa lakini ajui kesho. Leo anaweza kuwa ako na pesa. Anything can happen. Ni maisha. Unaona? Anything can happen.
Basi mtazamaji, kama kawaida hapa ndani ya Flevaz TV nakuletea vitu ambavyo vinakufaa, vitu motomoto kabisa. Na leo kama kawaida tunabonga na Queens, na leo ndani ya Tubonge na Queens ni kwamba niko na issue moja smart sana hapa, lakini kwanza ningependa aweze kujitambulisha. Karibu sana.
Naitwa Caroline Njema.
Caroline Njema, ni mara ya pili tunakutana nawe hapa. By the way, since last time uliongea vizuri sana, sijui kama ulijisikiaje?
Nilisikia poa cause I feel appreciated.
Yeah.
Yeah.
Of course kuna wadada wengi sana ambao waliweza ku appreciate, especially wale ambao waliweza kufollow kwenye status na pale kwa YouTube na Facebook. Yani kuna vile ulibonga vitu za maana sana, yani reality. Unajua tunasema reality inabaki kwa reality. Yeah, so leo tuko na issue moja simple sana hapa. Na hii by the way ni true story. Leo mimi nilipokuwa na pilika pilika zangu kawaida, yani kama mwanahabari. Hii ni reality yani. Nilikuta kuna msee alikuwa amenibeba na boda, alafu akasema kuna issue moja inamsumbua sana. By the way, reality kabisa. Leo asubuhi. Na nikasema issue tutabonga, nilikuwa niulize kwa wanadada wengine, lakini vile leo tunafanya interview na wewe ikabidi leo ndo utaijibu. So nafikiri nitapata majibu mazuri na inahusu sana wanadada. Yeye akawa anasemaje, kuna wife wake aliachana na yeye, walikuwa na mtoi. Waliachana na yeye, si tulisema juzi hii story ya single parent by the way inakuwa common sana. So waliachana na yeye 2 months ago, lakini si wa huku Taita. So walipoachana aka expect maybe ata travel aende mbali place yenye labda alizaliwa. Of course ukiachana na mtu na unatarajiwa uende kwenu, lakini alikuwa ana insist arent. Sasa ule msee akawa anashangaa kwa nini huyu mtu ana insist tuachane alafu arent. Una get your connection. So akaanza kuona maybe kuna some stories zenye zinaendelea. So ye hakuwa anapendelea. But the boy anapenda sana huyo manzi, so hakuna vile kuna vile yani hakuwa anataka waachane, but huyo manzi alikuwa ana insist. So to cut the story short, jana sasa huyu jamaa usiku alikuwa anapelekea mtoto wake something. Juu si unajua waliachana, lakini mtoi bado wanasaidiana. Alipokuwa anapelekea mtoi something akapata msee ako na yule wife pale ndani ya nyumba yenye walirent. So swali langu ambalo nakuuliza as in wewe unadhani huyu madam aliachana na huyo msee kwa sababu ilikuwa yani ni situations ama alikuwa na calculations zake?
I think huwezi jua by the way. Maybe alikuwa na calculations zake, maybe alikuwa situation, but labda mwenye alikuwa naye before aliona haezani na unajua everything ukiishi na mtu, the most important thing is peace of mind. Eh? So maybe yule alikuwa hampatii peace of mind na huyu mwenye naishi na yeye saizi anampatia peace of mind. Of course mwanaume ama mwanamke anatakanga peace ndo watu waweze kuishi vizuri.
Na sasa kama huyo msee alikuwa amejitolelea yake yote, yani anampa peace na everything. Juu kulingana vile mimi siwezi muamini, lakini kulingana na situation vile amenieleza, yani anakaa ni kama alikuwa anamtreat poa, lakini akaamua kufanya hivyo. So yeye anabaki anajiuliza, huyu mtu alikuwa na calculations zake ama amepatana na huyo msee for that time?
Unajua mtu anaweza akakupatia everything. Unaweza patiwa, ni kama tuseme kuna watu wako na manyumba, wako na magari, wako na kila kitu, but they lack one thing of which is peace of mind. Huwezi ishi na mtu bila peace.
Unaona? Maybe aliona pale hakuna peace, yes kuna everything but hakuna peace, akaamua kujiondoa. Unajua it's better ukae na mtu hana chochote lakini anakupatia peace of mind kuliko ukae na mtu ako na everything na akupatie peace of mind.
Na mbona sasa angemwambia reality? Si angemwambia, unajua issue alimficha, alimwambia tuachane juu ya hii na hii, maybe my issues zimekuwa mob, lakini si angemwambia kwamba mimi niko na msee nataka kumove on.
Alafu kuna issue ingine, maybe hawakuwa wanapendana in a way that unajua kuna watu wanaolewa because of situation. Unaweza oa mtu because umemweka mimba, unaweza oa mtu because situation yake ile hali ya maisha, lakini haukumuoa kumpenda, yani ile ya kumpenda. So akishaishi na wewe kidogo ndo ana realize this guy was not my type. I think I made a mistake. So akisha realize later ndo unaona anataka kumove on.
So unasema hiyo ndo inachangia sana marriages nyingi zina break sahi.
I think ni peace of mind na hizi mambo za simu na nini vitu kama hizo, alafu na hizi mampango za kando mingi. Unajua watu wengi saizi mtu akikuwa in a marriage hataki kuaccept huyo ndo mtu Mungu amekupea, alafu watu wanakimbilia marriage. Ukikimbilia marriage unaweza end up actually mi kitu yenye na believe, marriage need prayers. Si kitu ya kukimbilia tu tunaenda tunaingia leo tuishi. Remember, hii si kitu ya leo na kesho, leo as in leo na kesho, it's a lifetime thing. So if you make a decision, you have to make a wise decision. Unafaa ku take your time you know this person better, then after that ndo uta move in. But mnaenda tu mnaingiliana tu hivyo, that's not marriage.
Na sasa unajua kuna kitu pia alikuwa ananiuliza, like mtu anafaa akae how long ndo akiachana na mtu akue a move on? Like ukimove on na mtu leo alafu kesho umeonekana na msee mwingine, yani inaleta picha ingine haikai poa.
Baya. Hiyo ukiona mtu amemove on, sema ameachana na mtu leo, kesho amemove on na mtu mwingine. That simple means huu mtu kuna venye alikuwa na mcheat.
Amekuwa na mcheat.
Unaona, ndio maana akamove in haraka haraka. But actually inafaa kuwa mkiachana kama leo unajipatia time, you heal first, then unajua ukiheal hiyo nini zile situations za mtu mwingine hautaletea yule. So after healing sasa utakuwa able ukisha recover fully utakuwa able ku start another relationship. Yeah.
So do you believe ati watu wenye maybe wamekaa kwa relationship kama huyo msee alafu akapata mtoto, is it true ati huwa hawaachani completely, yani forever?
Unajua kitu yenye kwapo, bond yenye kwapo ni mtoto. So kuachana na mtu si rahisi as such, no, unless one parent hataki mtoto. Yani amekataa kabisa. Akikataa it's rahisi because unaweza mwacha because hataki, you can't force someone juu ya mtoto wake. But kama hapo bond kwa ya mtoto, it's not that easy. Because huyu mtoto anawa need both of you. So saa zingine nataka na one parent I feel mi nataka nipatie simu, nataka kuongelesha mami mahali, unaona? So utapata huyu hao maparents wawili wanaongeleshana, na unajua wala tu labda walipendana before, itabidi wa come up together. Yeah, si rahisi.
So unajua hiyo pia imenifanya nikajiuliza kitu moja leo. Yaani siku hizi kuna ile research ilikuwa inaonyesha ati wasichana wengi, hii utairekebisha sahii, wasichana wengi wameolewa juu ya circumstances, yani juu ya situations, lakini wanaume wengi wameoa juu walikuwa wameplan. Unaamini hiyo ni historia ukweli?
He, hapana. Hapana. Mi naweza naamini ile mademu wengi wanaweza kuwa mtu ameolewa because of situation. Machali wengi wana get trapped na maybe mtu ajijuu, unapata demu anamforce, anamwambia we get married, and then later on maybe some years to come ndo chali ana realize, kwani what decision did I made? Na huyo dem kumbuka maybe alikuwa na intention nyingine, ama maybe circumstances zenye alikuwa nazo hiyo time, sasa amesha recover out of that circumstances, so anakuja ku realize huyu jamaa anafanya naye nini, unaona, ana move on, anatafuta mtu mwingine because ashapata kitu yenye alikuwa anataka. So hiyo itakuwa very easy for her a move on, atafute mtu mwingine.
Lakini unajua at the end of the day issue ni doo, ama unasema aje? Juu kuna hii weight ya hivi, kuna huyu msee mwenye hana doo lakini ako na mapenzi ya kutosha, ana give time, ako na love. Alafu kuna huyu msee mwenye ako na doo lakini ana give time na hana love. Ni yupi ako better?
Mwenye ako hana do lakini ana give attention. Kumbuka money is not everything. Mtu atakupatia pesa na anakuonesha madharau, utaona worth of nini, yani hiyo maana hiyo pesa. It's better mtu mwenye hana pesa lakini anakupatia time yake. Mtu kama huyo, unajua it's easy for you umuongeleshe, muelewane, move one step ahead. Lakini ule mwingine, unajua it's like amekumarry because of pesa. So ni kama amekununua tu.
Kama amekununua.
So kitu yenye pia inapoteza mademu wengi, mtu anaona mtu ako na pesa lakini ajui kesho. Leo anaweza kuwa ako na pesa. Anything can happen. Ni maisha. Unaona? Anything can happen. Sorry to say this, nikirelate na nini, na story ya kama Louis Otieno, ninajua unakumbuka huyo msee.
Yeah.
Situation yake venye alikuanga na pesa. And then I'm sure that time alikuanga amemove in na mademu wengi because of nini.
Yeah, for sure, juu ya pesa, yeah.
And what happened when alikuwa mgonjwa? Kila mtu alimwacha. That's what happened and that's the mistake that men do. Wanajisahau. So mtu amepata mrembo, mrembo pia anataka pesa, labda ako na family, amesahau familia yake, anatafuta huyu mrembo. Baadaye ndo anakuja kurealize, ai hapana, kumbe I had a family because situation imempata.
Na situation nyingine, unajua leo tunazungumzia situations. Situation nyingine ni hii. Do you believe kwamba wanaume wengi wana spend do mob na mipango ya kando zaidi ya wale mabibi zao?
Yeah. Because mpango wa kando, the moment mpango wa kando amejua uko na bibi. Unaona, ukikuja kwake anakwambia mimi nataka hivi na hivi because anajua obvious hautamuoa.
Yeye anataka hela.
Yeye anataka pesa. Hautampatia kitu kama 500 na bibi yako unampatia kila kitu. Atakwambia mimi kama hauna thao 2, kama huna thao 3, kama huwezi nifanyia ABCD, wewe enda kwa bibi yako. Yeah. So utapata huyo mpango wa kando ana spend a lot. Yeah, ana spend a lot kwa mpango wa kando. That's why unaona marriages siku hizi pia zina break. Unaona pale akishapeleka nini, akishapelekwa pesa huko na huyo mwenye ameletewa pesa, unaona sasa amemkwamilia. So unaona anajisahau kama kuna family pia.
So hiyo ni situation nyingine. Situation ya mwisho ambayo ningependa tuizungumze leo, niko na situation kali sana. Kuna hii situation ya huyu maybe huyu girl child ambaye ameaminisha labda amekuwa heartbroken sana, so anafeel kwamba anaweza kaa hivyo peke yake, yani anasema what a man can do a woman can do. Amefikia ile situation hawezi kuwa married tena. Is it true kwamba mwanamke anaweza fikia ile point, I mean, she can't do without a man?
Inaweza inakuanga hivyo in a way that ukikuwa maybe she was heartbroken before. So akiangalia ile situation na mtu labda mwenye alikuwa anamdate amemrudisha nyuma, anaona this is not life. I need to wake up, I need to move on na niachane na hawa watu wenye wana nini, ni focus na life. So the moment amefocus na life, anaona ah, kumbe naweza lipa rent peke yangu, kumbe naweza fanya ABCD peke yangu. So I don't need any man akuje tena aniharibie tena. So unaona ana move on tu na life yake peke yake. Yeah.
Yeah, so inakuwa inachangia sana in a way. Maybe something ungependa kuongeza zaidi kwa relationships leo?
Hey, mimi kitu tu kwanga nataka kuongeza ni watu waombe tu. In anything mi husema prayers is everything. Uwezi fanya kitu bila prayers. Usiingie kwa marriage bila prayers. It won't work. Ukiweka Mungu mbele kwa hiyo marriage ndo itawork. Lakini ukienda tu na your head na your mind unasema tu ah, mimi najua maybe itawork.
Yeah, your mind, yeah.
Hakuna kitu unaweza work nini bila God. So lazima uweke Mungu mbele kwa kila kitu kwa hiyo marriage, lazima uiombe because there are a lot of challenges. Unaona? So lazima tu uombe, weke tu Mungu mbele na Mungu atakusaidia.
Sasa nikuulize swali moja wakati tunamalizia. Ushaikutana na yule msee ako wise, yani okay, si ati ni mpenzi lakini ako wise sana, ako na ma thoughts za maana, kuna vile anabonga ideas.
Yeah, nishakutana na msee kama huyo. Very wise. Kwanza he's very young and very wise.
Na ukamchukulia aje maybe?
Mchukulie tu poa. Nimchukulie tu poa hivyo. He's a good friend of mine. We talk a lot. Yeah, we talk a lot.
So do you think good men bado wako pale, yani wale boy child yule wa maana kabisa anafaa akae na manzi? Do you think bado wako pale kwa street?
Kuna watu, by the way, kuna watu wako very focused na life yao. Watu, as in kuna maboy wako too focused na life yao. Unapata mtu ako 24, 25, hana hizo stories za madem madem. Hata kama ako nazo, but anajua kitu yenye anataka in life.
Sasa unajua shida, kuna watu husema msee akiwa focus sana na life yake, basi hata akiwa na love story utapata huyo love wake atakuwa na complain sana juu hatakuwa na give time, amefocus na life too much.
But unajua ukifika that age 24 25, kuna watu hujijua. I think it's a mindset, yeah? Mindset ya mtu. Utaona mtu anajibalance, kuna venye mtu anajibalance, anaeka love na hiyo mambo ya nini. So ukipata hivyo, unaona nini? Unaona ina work out.
So mwisho ungependa kubig up nani? Maybe particular ningependa kubig up watu wawili, girl child na boy child mwenye unamjua.
Nataka ku big up my brother, ako Nairobi.
Ako wapi by the way?
Anaitwa Alfie, amekuwa there for me. I want to thank God for him, by the way. Amekuwa very there for me sana sana sana. And
Na unge big up huyo brother yako, unge big up manzi wake?
Yeah, manzi yake Kate, Kate, yeah, anaitwa Kate.
Unamjua ama amewekwa hidden? Anaitwa Kate.
Very focused lady. By then nampenda tu sana venye ako very focused na life. She's very young and very focused.
Hajaipatana na mawifi wale wa kumweka mambao nini?
Ah, hapana. By then tumemwelcome sana sana sana, yeah.
Yeah.
Tumemwelcome sana.
Na one lady ungependa kumbig up apart from huyu best yako mwenye ako hapa?
My friend. My friend. Actually niko na marafiki wengi, wengi sana.
Uko na mabeste wengi, yeah. Yule best yani mwenye amekuwa, yule best mwenye amekuwa close to you, girl child, yeah.
Lindsay, she has been there for me. In everything amekuwa tu there. Hajai nitoroka, by the way. Yeah. Na mwingine pia, the last one ni Sophie. Sophie pia amekuwa there for me. Since nikuwe mdogo, by the way.
Hujai kutana na yule girl child best yako mwenye wale watu tunasema wako pale kusnitch ma boyfriends alafu anasema?
Wale, by the way, watu kama unshikutana, unajua hii life, ukigrow up lazima u meet different people. Especially mimi venye nimefanya majob za mapromotion mingi, lazima ukutane na such people na lazima tu wachukulie venye wako, unaona? Nishakutana na watu kama hao, but we take them hivyo tu, yeah.
Amazing sana. So mi nafikiri so far kuna vile tumebonga stori za maana. So next episode nitakuja pia na agenda ingine tofauti. So get prepared, nafikiri utabonga zaidi ya hii, but big up, uko na content by the way. Uko na content, you never know utafika wapi by the way. Yeah, for real. So Flevaz TV, until next time, tukutane hapa hapa ndani ya platform hii ili tuendelee kusonga mbele zaidi.